Sikia, taabu ya Yakobo ikianza, Mungu anashughulikia walioandikwa kwenye kitabu cha uzima basi. Wote ambao hawamo kwenye kitabu hashughuliki nao, anaachia taabu ya Yakobo iwakanyage. Ila wote walioandikwa kwenye kitabu cha uzima, kwao wanatumiwa huduma maalum. Amekimbilia mahali pasipo na maji, kando yake Mungu anafungua kachemchemu ka kunywa maji. Hata msiposema amina, mimi sielewi tatizo lenu ni nini. Amekimbilia mahali ambapo hapana chakula, Bwana anatuma wakina kunguru, wakina njiwa, wakina tai na wakina nani, wanampelekea mkate na nyama mchanganyiko, anakula.
Amina.
Ole wako. Ii, ole wako tena Kiswahili gani hicho na mchungaji? Ngoja nibadilishe kidogo. Shauri yako, angalau hiki. Shauri yako ikiwa taabu ya Yakobo itaanza, haujasajiliwa kwenye kitabu cha uzima, mbingu hazitashughulika na wewe, utakuwa miongoni mwa wapigwao. Ingekuwa heri leo wakati mchungaji mpenzi anaita umuitikie, maana bado anaita.